Jina naitwa Burhan Mdoe Daudi, ni Marketing Officer wa Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania, TIRDO. Leo tumekuja kushiriki maonyesho ya Construction Expo ambapo wataalamu wetu wa TIRDO kwa kushirikiana na shirika la UNDP tumeshiriki maonyesho haya katika eneo la kuonyesha matumizi bora ya nishati katika ujenzi na majenzi pamoja na viwanda. Kwa hiyo leo shirika letu la UNDP kwa kushirikiana na TIRDO tumeweza kuleta teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia sekta ya ujenzi na majenzi katika kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati katika majengo yetu, katika viwanda vyetu, katika majengo yetu makubwa ya biashara yanakuwa ni madogo kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara pamoja na viwanda vyetu hapa nchini Tanzania.
Haya, asante. Naomba tupige makofi mawili kwa sababu kwa presentation nzuri kabisa. Tuandae maswali yetu pembeni, lakini tukimaliza presentation zote tutauliza maswali yetu. Lakini kwa sasa kidogo maswali yatakuwa mengi, prevention imezungumziwa sana hapo, lakini ikishatokea na kutokea sasa tunatusaidiaje stage, nafikiri pia na wewe umeelezea hapo, kuja kutoa fursa kwa wadau.
TIRDO tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana na mradi huu ambao unafadhiliwa na UNDP kwa sababu tumeweza kupata mafunzo ambayo wataalamu wetu kutoka TIRDO wamepata mafunzo na wamekuwa certified internationally katika masuala ya ukaguzi wa nishati katika eneo hilo la viwanda na eneo la majengo makubwa hapa, majengo makubwa ya biashara hapa kwetu Tanzania.
Lakini we're going to have the risk management construction industry, but now we're going to have something similar because it's coming from an insurance company, lakini this is going to be a certified construction insurance. All right? Certified Construction Insurance by Mr.
Lakini pia TIRDO imenufaika na mradi huu ambao unafadhiliwa na UNDP katika kuhakikisha kwamba tumepata vifaa vizuri vya kupima nishati, matumizi ya nishati viwandani pamoja na majengo, na vifaa hivyo vimeanzisha maabara kubwa ya kisasa iko pale TIRDO, ambapo wadau wetu wa sekta ya ujenzi pamoja na viwanda tunawakaribisha kufika TIRDO ili waweze kupata huduma hiyo.
Gerard Awando from ICEA Lion Insurance Company, Tanzania. Mr. Gerard Awando, tafadhali karibu sana, naomba tupige makofi kutoka ICEA Lion Insurance. Karibu sana sir.
Ni huduma ambayo inawahakikishia kuweza kupunguza matumizi ya nishati viwandani na hatimaye kupata faida kubwa zaidi na kuongeza uwekezaji hapa kwetu Tanzania, kama ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawekeza au anasisitiza uwekezaji katika sekta ya viwanda. Kwa hiyo TIRDO tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wadau wa sekta ya uwekezaji Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa ya uwekezaji na hatimaye kupata faida kubwa zaidi kama ambavyo serikali inahitaji na hatimaye Watanzania kupata kunufaika na shirika lao la viwanda hapa kwetu Tanzania. Asante sana.
Naitwa Winifrida Nyambi Robert, ni mhandisi kutokea TIRDO. Siku ya leo hapa katika Dar Construction Expo tumekuja na vifaa ambavyo tunavitumia katika kufanya energy audit. Baadhi ya vifaa tulivyo navyo ni kama vinavyoonekana kwenye meza hii, ambacho cha kwanza tuko nacho ni Power Quality Analyzer ambayo inatumika kupima umeme unaotumika whether kwenye kiwanda, kwenye majengo makubwa au majumbani tu. Pia tuna kifaa kingine ambayo ni thermographic camera, ambayo hii tunatumia viwandani kutambua zile sehemu kama furnaces au boilers zenye losses mbalimbali. Kuna heat ambayo inaweza ikawa inapotea kutokana na kwamba furnace haijafanyiwa maintenance siku nyingi na inaweza ikawa inapoteza heat. Kifaa kingine ambacho tunakitumia kinaitwa lux meter au light meter. Hii light meter inapima intensity ya mwanga kwenye vyumba. Kuna vyumba vingine ambavyo tumeweka taa nyingi ambavyo tunazitumia, lakini hakuna haja ya kutumia taa nyingi. Kwa kutumia kifaa hichi inaweza ikatupimia lux iliyopo kwenye hicho chumba, na kutokana na kwamba hichi kifaa kinakuja na recommendation ya kwamba chumba fulani kiwe kina lux kiasi gani, basi kwa kupata data hizo tunaweza kumwambia mwenye chumba au mwenye kiwanda kwamba kwenye hicho chumba anaweza akapunguza taa na bado akapata mwanga utakaomfanya yeye aweze kufanya kazi zake. Pia kwa hiyo akapunguza taa na akapunguza matumizi ya umeme kwa kupitia hizo taa. Kifaa hichi kingine kinaitwa clamp meter. Hii clamp meter mara nyingi huwa tunatumia pale ambapo tunataka tuinstall hii power quality analyzer. Tutapima current ambayo iko kwenye nyaya ili kujua kwamba je, kiwango hichi cha current hakitatupa madhara sisi na kifaa chetu. Kifaa kingine tulichonacho ni air leak detector. Hii air leak detector inatumika kupima leaks za air kwenye compressed air system au kwenye vacuum system. Kwa hiyo inatusaidia kujua ni sehemu gani ambapo upepo unapotea Bila kutumika. Tukishajua hivyo, tunaweza tukarekebisha na kuokoa nishati. Asanteni na karibu sana.